There is a cry in my heart that my words cannot express. There is a yearning in my spirit that I cannot communicate. Spirit, hear the voice of my heart. Pray to the Father. Spirit, pray, pray to the Father. Hey, Spirit, have your way. My intercessor, my advocate, Spirit, pray. Hey.
Haleluya. Haleluya. Chukua Biblia. Naomba kila mtu mwenye Biblia afungue Biblia yake. Kama hauna Biblia, sogelee mtu mwenye Biblia. Alafu nikufundishe kitu ambacho kitakuwa msaada na kitatuongoza katika vile vitu ambavyo tunataka kufanya. Amen. Kama adui yetu hatuwezi kumfahamu alivyo, hatuwezi tukapigana naye. Nilitegemea mtu anielewe hapa. Kama unapigana na adui ambaye haumjui alivyo, ni vigumu wewe kushinda hiyo vita.
Oh yes.
Watu wengi wanapigana na adui ambaye hawamjui.
Come on.
Watu wengi wanapigana na mapepo ambao nikikwambia mchore huyo pepo mahaba unayemwonaga usiku, hauwezi ukamchora. Kwa hiyo unajua kwamba kuna tatizo, lakini hujui adui yako alivyo.
Kazia, kazia.
Naomba nisomee Luka 8:26. Yes, yes.
Wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya.
Yes. Yes.
Naye aliposhuka pwani alikutana na mtu mmoja wa mji ule
Subiri, subiri. Taratibu. Naomba tuanze.
inayoelekea Galilaya.
Yes.
Naye aliposhuka pwani
Nani huyo alishuka pwani? King, nani alishuka pwani?
hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani ila makaburini.
Aha. Endelea.
Alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Nakusihi usinitese. Kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule.
Yes.
Maana amepagawa naye mara nyingi, hata alilindwa kifungoni na kufungwa mnyororo na pingu, akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo. Yesu akamuuliza, jina lako nani? Akasema, jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemwingia.
Yes.
Wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda shimoni.
Yes.
Basi hapo palikuwa na kundi la nguruwe wengi wakilisha mlimani.
Yes.
Wakamsihi awape ruhusa kuwaingia wale, akawapa ruhusa.
Aha. Yes.
Pepo akamtoka mtu yule, wakawaingia nguruwe.
Wakaingia hapo. Asante kwa maana kazi yako ndio inavyoanza dakika hii. Ninaamini Mungu unaenda kufanya matendo makuu kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Kila mtu aseme amen. Naomba tukae. Nimekuja kugundua kitu kimoja. Ibada isipokuwa Jumapili sio ibada. Ni inaitwaga semina au nini? Mkutano wa Injili. Amen. Watu wengi hawaichukulii kama ni ibada. Wanachukulia kama mkusanyiko wa watu waliopendeza vizuri ambao wanaenda kumsifu Yesu. Kwa sababu ibada hiyo haijafanyika siku gani? Kwa hiyo Jumamosi ya leo watu wengi mliokuja hapa hamjaja kama mmekuja kwenye ibada. Mmekuja kama mmesikia kuna sehemu kutakuwa kuna kitu kinaitwa ibada, lakini sio ibada. Sasa ninamuomba Mungu athibitishe kwamba hii ni ibada iliyokamilika.
Amen. Yep.
Ninamwomba Mungu ajitukuze kwenye maisha yako ili ujue kwamba ulienda katika ibada.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen, amen.
You see, tukishindwa kujua kwa nini tuko mahali hapa, tutaondoka kama tulivyoingia. Nisipoweka msingi mzuri, ukidhani kwamba tumekuja hapa tufanye maonyesho, utaondoka kama ulivyoingia. Wengi mmekutana na watumishi wa Mungu wengi sana. Nikikwambia niandikie orodha, mimi mwenyewe sijawahi kukutana na watumishi wa Mungu wengi kiasi hivyo. Lakini upo mahali hapa kwa sababu una imani iliyo ndogo kama chembe ya haradali. Kitendo cha wewe kuja mahali hapa, tayari mbingu zimefunguka juu yako katika jina la Yesu.
Oh yes. Woo! Come on.
Makata ya nama. Faith, imani sio mpaka Uanze kugaragara chini ili Mungu akusikie. No, inaanza ndani ya moyo wako.
Come on. Yes.
Ulivyosema ninaenda kuoga, ninavaa, ninatoka, ninaenda kwenye ibada.
Oh yes.
Kitendo cha wewe kufanya vile, malaika juu mbinguni alishuka na amebeba muujiza katika jina la Yesu.
Mero da sabra. Yeah.
Ninaweza nikawa nishakuombea, lakini leo tupo kwenye mazingira tofauti.
Wow.
Nimekuja kwa namna ya tofauti.
Wow.
Mungu amejiandaa kwa namna ya tofauti. Yesu Kristo sio story.
Major.
Yesu Kristo sio simulizi. Tunamsoma kwenye kitabu kama vitabu vingine vya story kwamba kulikuwaga kuna mtu anaitwa Yesu. No, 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 no. Jesus is alive today.
Wow.
Yesu yuko ndani ya hema hili leo.
Oh yes. Amen.
Mgeukie jirani yako mwambie leo ndio leo.
Leo ndio leo.
Ukitoka haujakombolewa ni kwa sababu haujataka.
Ukitoka hujakombolewa ni kwa sababu hujataka. Mecha, mecha, mecha.
Jesus, Yesu Kristo, amen. Kuja mahali ambapo kuna watu wana uhitaji. Yesu hawezi kwenda sehemu ambapo anaona hakuna uhitaji.
Oh yes.
Na uwezo ukaniambia katika kusanyiko hili hakuna mtu ambaye ana uhitaji. Utakuwa unanidanganya. Mimi mwenyewe nina uhitaji.
Wow.
Kabla Mungu hajakufungua wewe, aanze kunifungua na mimi.
Oh yes.
Kabla Mungu hajakupa uponyaji, aanze kuniponya na mimi.
Oh yes.
Kabla Mungu hajakutoa kwenye gereza, aanze kunitoa na mimi kwenye gereza.
Yeah, yes.
Today tunapokea wote, mimi na wewe.
Amen, amen.
Upande huu umelala, ngoja niongee na upande huu. Katika ulimwengu wa roho unahitaji kufahamu ya kwamba haujaja hapa ili ukae na uniangalie tu.
Oh yes. Amen.
Kitendo cha wewe kuwepo hapo, kuna malaika amekaa pembeni yako.
Wow, wow. Mecha, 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 mecha.
Rahakatayana bahaleboshia zahalebosha.
Lerano sabrana. Come on. Yes.
Usikae kama vile umekaa tu unamsikiliza mwanasiasa. No, no, no. Me, I am a prophet. The way una connect na mimi ndio unavyo receive.
Huh? Oh yes. Come on.
Katika ulimwengu wa roho, be connected.
Oh yes.
Mwambie Yesu ndani ya moyo wako, chochote kinachoachiliwa katika ulimwengu wa roho, niwe wa kwanza kukipokea.
Mecha, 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 mecha.
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini?
Maarifa.
Kitendo cha wewe kutokuelewa kwa nini uko mahali hapo, umekosa maarifa.
Oh, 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 oh. Come on. Kasia.
Haleluya. Jaribu kujicontrol kwa sababu kuna mama yangu na baba yangu.
Uh-huh.
Najaribu kutokuanza na moto moto. Nataka kwanza niongee taratibu. Na I'm trying to behave myself. Najaribu kuwa na heshima, amen. Haleluya.
Amen.
Katika Biblia tumesoma, King, chukua Biblia. Fungua tena Biblia. Alafu anza kuniambia sasa ilikuwaje katika Luka 8:26.
Wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi.
Yesu Kristo na wanafunzi wake walifika mahali ambapo inaitwa nini?
Pwani ya Wagerasi
Pwani ya Wagerasi,
inayoelekea Galilaya.
inayoelekea Galilaya.
Naye aliposhuka pwani, alikutana na mtu mmoja wa mjule.
Aliposhuka pwani alikutana na nini?
Mtu mmoja na pepo.
Ambaye ana nini? Sasa sikia. Demons hawakai mahali ambapo hakuna manufaa. Pwani ina mambo mengi.
Oh yes.
Pwani ina feri. Pwani ina ufanyabiashara. Pwani ni sehemu ambapo watu wanafanya movement za kibiashara.
Oh yes.
Demons wanatafutaga sehemu ambayo ni kama ipo kwenye pwani.
Come on.
Sehemu ambayo ina rutuba.
Oh yeah, yeah.
Sehemu ambayo imechangamka.
Amen, amen.
Sehemu ambayo akikaa pale
Oh oh.
ataleta effect. Demons hawatafutagi mtu ambaye yupo sehemu ya jangwani. No, no.
Deeper, deeper.
Nenda jangwani, utakaa peke yako, utakufa peke yako. Hakuna demon yoyote atakayekuja huko.
Oh oh.
Lakini kitendo cha wewe kuwepo hapo ulipo kwenye maisha yako, una fight ili uweze kufika katika ng'ambo ya pili.
Oh oh, yes. Amen.
Kasupra alino sapara nosha.
Rekosata. Oh.
There is a demon ambaye amesimama ili wewe usiende ng'ambo ya pili. Jesus alikuwa anaenda kupreach, anaenda kufanya kazi ya Mungu, anaenda kufanya shughuli za Mungu. But there is a demon, aka notice kwamba there is someone who's coming. Demon akatoka alipotoka akaja kusimama Anasubiria boti ifike.
Oh, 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 oh. Man. Major.
Upande umelala sasa hivi, ngoja niongee na mtu.
Come on, sir. Come on. Oh, yeah. Oh. Ay, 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 ay. Yes.
Kitendo cha wewe kuwa na mipango mizuri una attract demons.
La, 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 la. Woo.
Kitendo cha wewe kufikiria kuoa au kuolewa una attract demons.
Hapo, hapo.
Kitendo cha wewe kufikiria kufanya biashara ya kimataifa, you are attracting spirits.
Oh yeah, oh yeah. Deeper, deeper.
Ile siku ulivyokuwepo chumbani kwako unaandika plani za maisha yako, a demon alikuwepo pembeni yako.
Oh, oh. Kazia, kazia. Wow.
Mahale baso.
Lerona mazugra naye. Woo.
Niwaambia najaribu kujicontrol.
Oh yes, mdogo mdogo.
Najaribu. Kwa hiyo Yesu akafika. Nilitegemea Yesu awe anapokelewa na kusanyiko kama hili. Watu wanakuja kwa shangwe, wanasema Bwana amekuja. Lakini introduction, reception ya Yesu Kristo, it was a demon.
Oh oh.
Naomba tuendelee.
Anasema alikutana na mtu mmoja mji ule mwenye pepo, hakuvaa nguo siku nyingi.
Mwenye pepo. Cha kwanza, when a demon comes in your life, anakufanya uwe naked in the spirits. Unafanywa uwe uchi katika ulimwengu wa roho. Watu wakikuangalia wanakuona uko uchi.
Oh oh.
Hakuna mtu ambaye anaweza akakaa na mtu mwenye uchi hapa.
Revelation.
Mimi akiingia mtu mwenye uchi hapo, wote tunajiuliza kwa nini yuko uchi.
Oh oh.
Kwa hiyo kitendo cha wewe kuwa uchi katika ulimwengu wa roho kinafanya wafanyabiashara wenzako wanakaa mbali na wewe.
Woo. Eh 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 eh. Ewe ewe.
Kitendo cha wewe kuwa na uko uchi, ngoja nikwambie, mambo ya katika ulimwengu wa roho yana maana kuliko katika ulimwengu wa mwili. Kuwa uchi katika ulimwengu wa mwili haina madhara kama kuwa uchi katika ulimwengu wa roho.
Deeper, deeper.
Kwa sababu katika ulimwengu wa roho, when God looks at you, anakuona uko uchi.
Oh oh. Major.
Hallelujah.
Wow.
Spirits zikija kwako zinakufanya, zinakuundress, zinaondoa utukufu wa Mungu maishani mwako. Zinaondoa anointing iliyopo ndani yako. Zinazimisha chochote ambacho kilikuwa kinaleta shida kwao ndani yako.
Ay, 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 ay.
Kama kuimba kwako ndo kulikuwa kunawaleta shida, unashangaa kuimba kwako kunanyonywa.
Ay, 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 ay.
Unashangaa kuomba kwako kumepungua. The demons wanakuundress, wanakufanya uwe uchi katika ulimwengu wa roho.
Oh oh. Oh oh.
Naomba tuendelee.
Oh. Wala hakukaa nyumbani.
Kitendo cha pili, akupi settled home. Una nyumba. Katika familia yenu baba yako hakumiliki nyumba, babu yako hakumiliki nyumba, wajomba zako hawana nyumba, na wewe utakufa bila nyumba.
Oh oh.
Hauwezi ukakaa nyumbani ukatulia na mke wako, mguu wako hauwezi ukatulia. Demon ameshakuingia, mguu unawasha.
Oh oh. Oh oh. Deeper, deeper.
Mahale boshia. Kama bado tuko pamoja, naomba nione mkono wako. So Biblia inasema hakuwa amekaa nyumbani muda mrefu. The guy alipoingiwa na mapepo akaacha nyumba, akatoka uchi, ameacha nyumba. Watu wa nyumbani wanamtafuta, where is this guy? Umemwona fulani? Amepita muda sio mrefu. Wakienda wakienda tena amepita, yani ndio hivyo yani. Miaka na miaka the guy. Kwa hiyo when a demon comes, ulikuwa una plan useto hapa, biashara niifanye hapa, nimuoe mwanamke huyu au mwanaume huyu. When a demon comes, unaanza kutafuta tafuta.
Oh oh.
Look.
Oh.
Si ulisema unamuoa huyu, what happened? Huwezi ukatulia sehemu moja.
Major, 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 major. Yes. Revelation.
Spirits hazikuangalia tu wewe umependeza vipi. No. Sehemu ambayo ni makaburi, kwanza unahitaji kujua it is the spirit of death ndio imetawala mahali hapo. Pepo yoyote ambaye akija maishani mwako, assignment yake ya mwisho ambayo Lucifer anampa ni kwamba lazima afe. Kukutisha familia yako. Ngoja nikwambie, Yesu, Biblia, naweza nikaongea?
Yes. Come on, come on.
Naweza nikaongea?
Come on, Major.
Bado tuko pamoja?
Oh yes.
Wamesema alikuwepo wapi? Makaburini.
Makaburini.
Nataka nikwambie kwa nini alikuwepo makaburini. Katika kitabu cha Ayubu, Wakati wana wa Mungu wanajisalimisha, naomba nyewe watatu njoo. Naweza nika demonstrate? Okay. Nimewambia ibada yetu ndio imeanza. Watu watatu hawa ni wana wa Mungu. Walijisalimisha mbele za Mungu. Tusifanye Mungu yuko hapa. Amen. Huyu akaleta ripoti ya kwanza, akamwambia Bwana kuna 1 2 3 ambayo inaendelea duniani. Huyu akaja na huyu akaja. Wakati bado wapo kwenye mazungumzo, the devil, Biblia inasema shetani, yule mwana wa uovu, yule ibilisi, lile joka la kale likaingia mbinguni. Mahali ambapo ni kwenye utukufu wa Mungu. Mahali ambapo kuna malaika wamejipanga, wanajisalimisha mbele za Mungu, wanapeleka reports mbele za Mungu. Devil akaja. Alafu Mungu akamwambia, umemwona mtumishi wangu Ayubu?
Oh oh.
Ha? And then the devil akasemaje?
Oh.
Kwanza unahitaji kujua kitu kimoja. Imagine hawa ni malaika wa Mungu wameingia uweponi mwa Mungu. Yule shetani ambao sisi tunampiga na kumharibu anaingia naye uweponi mwa Mungu.
Oh oh. Ewele.
No, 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 hujanielewa. Biblia inaniambia Yesu Kristo alimuona shetani akianguka kama umeme kutoka wapi? Nani ameshawahi kusoma hilo andiko? Aliona, anasema nalimuona shetani Lucifer, alimtaja Lucifer akianguka kutoka juu mpaka chini kama nini? Kama umeme. Alafu hiyo alikuwa anaongelea kabla hata wewe na mimi hatujaumbwa, kabla Ayubu na nani hajaumbwa. And then miaka mingi baadaye tunamuona tena Lucifer anaingia mbinguni.
Oh oh. Come on.
The devil yule yule ambaye alitupwa kwa mbwembwe zote anarudi tena, anasimama. Gabriel, Michael na Raphael wamesimama, angels wenyewe, na yeye anasimama hapo hapo. Alafu angalia the devil alivyokuwa ni mbaya kiasi gani. Wakati hao wanaongea, alipoingia conversation ya pale, hao wote wakakaa kimya, Mungu akaanza kuongea na Lucifer. Jinsi gani akiingia kwenye maisha yako ana corrupt kila mtu around you.
Oh oh. Oh oh.
Aka corrupt ile eneo. Hawa wakakaa kimya. Mungu akaanza kumwambia, wewe umetokea wapi? Wanaanza kuongea. Hawa jamaa wakasaulika. Angels wakasaulika pale pale kwamba walikuwa wanatoa report. Wakakaa kimya. Conversation ikahamia kwa Lucifer. Huyo shetani ambao unamuogopa mara kibao huwa anakaaga nyumbani kwako, anakula na wewe chakula mezani. Watu ambao wanaomba sana ndio watu ambao Lucifer anawatamani vibaya. Nitakwambia kwa nini. Naomba niendelee. Alipofika Mungu akaanza kumwambia, katika maelewano yao walielewana kitu kimoja. Ndio ninachojaribu kuambia kwamba assignment ya mapepo ya mwisho ni wewe ufe. Alimwambia unaweza ukafanya vyote, lakini kuna kitu kimoja usifanye. Kwa sababu Mungu anajua the devil alivyo. Yaani yeye plan yake ya mwisho wewe ufe. Na Mungu anajua akizuia mauti kwako wewe, the devil atacheck, ataruka na kupiga sana, lakini akishasema usife.
Oh oh.
Yule mtu alienda makaburini kwa sababu that is where spirits wana belong, demons wana belong, ndio pale wanapokutana. Kwamba siku moja tutamnyonga huyu hapa hapa, yaani huyu hatozikwa. Makaburi haya yote huyu anapokufa ndo amezikwa. Asante. Haleluya.
Meja meja.
Kwa hiyo mwisho wa siku, baada ya kuwa naked, umewekwa uchi na umekuwa umekosa makao, Lucifer anachotaka sasa anakupeleka makaburini wakati watu wamekukataa. Ndipo unaposikia mtu anasema ninasikia kama kujiuaua. Jana tulikuwa tunacheka mimi na wewe, leo unataka kujiua vipi? There is a demon ambaye ameingilia kati. Haleluya.
Amen.
Alipomuona Jesus akafanyaje?
Alipiga kelele.
Not Yesu, notice kitu fulani. Yesu akaongea. Akaona, kwa leo ninakaribishwa na mapepo. Lakini kitendo cha yeye kumsogelea yule pepo na yule pepo kumuona Yesu akapiga nini?
Kelele.
Naomba tuendelee.
Nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Nakusihi usinitese, kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule. Maana amepagawa naye mara nyingi, Hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu, akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo.
Hapo hapo. Naomba unisomee tena hapo ili mtu mmoja asikie. Naomba usikie hapo.
Na kufungwa minyororo na pingu, akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo.
Akafungwa ikashindikana, akafungwa tena ikashindikana. Pepo lilivyoona sasa, these guys mnanichosha, likamchukua yule mtu likamwambia sasa tuondoke zetu. Cha kwanza alipigwa alifungwa gerezani. Ukipiga moto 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 moto, ukaja tukakuombea gereza likavunjika. The devil anachofanya anakuja anakufunga pingu. Niko peke yangu.
Oh oh. Tunasikiza kwa umakini sana.
Nimebaki peke yangu. Akishaona na pale chains zimevunjika, kinachofuata anakuingia, anaanza kukuletea roho ambao ukimwangalia mtumishi wa Mungu unaanza kumwangalia kwa mtazamo tofauti, anaanza kukupeleka jangwani. Come, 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 come.
Oh oh.
Kwa sababu ukikaa hapa vifungo vyote vinakatika. Ukikaa hapa gerezani utatoka. Sasa come, twende gerezani nani jangwani. Let's go.
Nakataa. Nakataa.
Anakutoa katika mahali ambapo kuna ukombozi wako. Kama vile mtu mmoja alivyokaa hapa na anaanza kuwaza nyumbani sasa hivi, anataka atoke akati hata hujaombewa.
Major. Deeper.
Endelea. Aha.
Yesu akamuuliza, jina lako nani?
Usipomjua adui unayepigana naye hauwezi ukamshinda. Ninarudia tena statement yangu. Jesus anafahamu mambo ya rohoni, akasema okay, what is your name? Unaitwa nani? Kwa sababu kila pepo lina jina.
Nani?
Kila mchawi ana jina.
Oh yes.
Kila mzimu una jina.
Oh yes.
Hiyo roho ambayo ilikuwa inakuzuia wewe ina jina.
Oh yes.
Sijui mmelala au ni nini?
Ay, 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 ay. Come on.
Kila tatizo lako lina jina.
Oh yes.
Kutokuzaa kunaitwa utasa.
Oh yes.
Kutokufanikiwa kunaitwa umaskini.
Come on.
There is a demon in your life ambaye anacheza na maisha yako.
Major.
Nataka mtu ambaye anaelewa ninachosema, ili tukianza kudemonstrate nguvu ya Mungu inakuwa rahisi.
Oh yeah, oh yes.
What is your name?
Kazia.
Demons wana majina. Kama leo tutapouliza wewe unaitwa nani?
Oh oh.
Afu utaambia naitwa sijui Stella, mimi ndio shangazi yake. Leo. Kaka jirani yako mwambia leo ndio leo.
Oh oh. Mecha, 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 mecha. Yes.
Sahale boshia. So, what is your name? Kwa sababu tuko wengi tutakuchosha. Sisi ni jeshi.
Yes. Mecha.
Binadamu mmoja anakuambia jeshi. Tukichukua jeshi la nchi ya Tanzania ndio hesabu ya mapepo yaliyokuwepo ndani ya yule mtu.
Hapo sasa.
No, unajua Biblia unavyoisoma tunaisomaga. Then kuna ile kuitafakari Biblia. Inawezekanaje binadamu mmoja akawa na jeshi ndani ya mwili wake? Biblia haijawahi kuongopa. Ikikwambia jeshi ujue kwamba kulikuwa kuna mapepo ambao wana idadi ya jeshi. Na usije ukadanganywa, wanajeshi sio legelege. Aya.
Liberation.
Kumtoa mwanajeshi mahali unahitaji uwe una nguvu kuliko yule mwanajeshi. Imagine jeshi zima la Tanzania likisimama na kusema sisi ni jeshi. Nani atasimama?
Hapo.
Ila yuko mmoja anayeweza kusimama mbele ya majeshi. Jina lake ni Jehovah Ra, Jehovah El Gibor, Jehovah El Kanu, El Elyon Erika Paim Aviera Chumim.
Yes. Amen. Major, major. Major. Oh yes.
Jina lake ni Jehovah.
Wow, wow.
Anaweza akasimama na akasema mimi ndio Bwana wa majeshi.
Oh yes. Major. Deeper, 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 deeper.
Tatizo lako lina uzito wa kuwa na mapepo jeshi. Iangalie mwenyewe.
Ukiangalia tatizo lako hilo ambalo unalipitia lina uzito kama wa huyu jamaa. Wewe hujawahi kukutana na jeshi la mapepo. That guy alikuwa na jeshi la mapepo na Yesu aliyafurukusha wote.
Oh yes.
Leo usipotaka kutoka ni wewe.
Today. Come on.
Ila Yesu
Uh-oh, uh-oh.
yuko tayari kwa ajili yako katika jina la Yesu.
Ay, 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 ay. Yes. Major.
Sakata kata. Mimi nahubiri vizuri hata usiposema amen.
Hallelujah. You preach good.
Jina lako nani? Endelea.
Akasema, jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemwingia.
Jina langu ni Jeshi.
Wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda shimoni.
Sikia hapo. Sikia hiyo statement. Irudie hiyo hiyo ndogo tu.
Wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda shimoni.
Aha. Yesu Kristo alivyotaka kuamuru sasa kwamba okay, mnatoka sasa. Na wale demons washajua kwamba there is no option, hapa lazima tutoke kwa sababu tuliosimama mbele yake ndiye mwana wa Mungu. Yeye ndiyo Mungu mwenyewe. Yeye ndio aliyotuumba sisi. Yeye ndio ana amri juu ya vyote.
Oh yeah, yeah.
Walivyosimama demons wakamuomba Yesu kwamba sir, unajua Mungu ni Mungu wa agano.
Uh-uh. Please.
Mungu ni Mungu wa ahadi. Mungu akikwambia ninakupa miaka 10,000 ya kutawala, utatawala miaka 10,000. Hatakuja kubadilisha. Demons, wachawi, mapepo, Lucifer, wachawi, mizimu wamepewa muda hapa duniani. Demons wengi hawapo kuzimu. Wapo hapa tu, tunatembeaga nao barabarani.
Tunabanana nao.
Ufalme wa giza unaosikia hauko kuzimu. Macho yako akifunguka sasa hivi unaweza ukawa kipofu tena. Yaani ukapofuka tu ghafla. Because you will see things ambao wewe mwenyewe hautoamini. Kwa hiyo Yesu Kristo akaambiwa na wale mapepo, usitufukuze ukatupeleka sehemu inayoitwa shimoni. Don't take us to hell, usitupeleke kuzimu.
Oh yes.
Kwa sababu muda wetu wa kwenda kuzimu bado.
Uh-oh.
La kapara no jendelebosa. Swali la pili, where do demons go? Wakimtoka mtu anaenda mahali hapo, sehemu gani? Kwa sababu muda wao wa kwenda kuzimu bado. Wanapomtoka wale jeshi lilivyotoka pale lilienda wapi?
Wakamsihi awape ruhusa kuwaingia wale, akawapa ruhusa kuwaingia wale.
Yes. Aha. Aha.
Naomba nirudie, sorry. Basi hapo palikuwa na kundi la nguruwe wengi wakilisha mlimani.
Yes.
Wakamsihi awape ruhusa kuwaingia wale, akawapa ruhusa.
Aha. Aha.
Pepo wakamtoka mtu yule, wakawaingia nguruwe.
Aha. Endelea.
Nalo kundi lilitelemka gengeni kwa kasi, wakaingia ziwani, wakafa maji.
Likafanyaje? Sasa demons wale nguruwe walivyokufa, demons wale walienda wapi? Kwa sababu unahitaji kufahamu kitu kimoja. Usidhani mapepo yalikufa. Nguruwe ndio waliokufa. Demons walitoka pale wakamtafuta mtu mwingine tena.
Oh, oh.
Jeshi zima lile likatoka linaanza kutafuta sehemu ya kwenda. Pepo anapomtoka binadamu mmoja anaenda sehemu ambapo hakuna maji. Akirandaranda, akiona kule kume let me tell you something. Ngoja nikwambie kitu.
Come on.
Miili ya binadamu inaweza kuhifadhi demons wangapi?
Jeshi.
Sijakusikia.
Jeshi.
Sijakusikia tena.
Jeshi.
Kama inaweza kuhifadhi demons ambao ni jeshi, inamaanisha mwili wako katika ulimwengu wa roho sio hivyo. Your spirit is bigger than that.
Oh yes.
Ndio maana naweza nikasimama mahali hapa nikamwambia wewe simama, ninaona 1 2 3. My spirit inaweza ikaona mambo ya maisha yake yule.
Oh yes. Oh yes. Come on, Major. Major, Major, Major.
Right now tunaongea hapa, ninakuhubiria demons waliokaa hapa mahali hapa, they know me.
Oh yeah.
Tutawauliza unanijua mimi ni nani, utasikia watakapokuambia.
Oh oh.
Demons hawamuogopi mtu ambaye anaitwa Mkristo.
Oh oh.
Demons hawamuogopi mtu ambaye anashika Biblia kubwa.
Uh-huh.
Mapepo hawaogopi watu ambao wanaenda kanisani Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa.
Come on. Deeper.
Demons, they are afraid kwa yule aliyoko ndani yako wewe.
Oh yes.
Aliyoko ndani yetu ni mkuu kuliko aliyoko katika ulimwengu.
Kazia, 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 kazia. Yes.
Ukishindwa kumbeba Yesu ndani yako, demons 100,000, 10,000 watakaa ndani yako.
Yes. Oh, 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 oh.
Ukishindwa kumweka Yesu ndani yako, nitakuombea leo usiku another demon ataingia mpya kabisa.
Oh, oh.
Because kuna kitu umemiss. Unafuata watu, umfuati Yesu.
Oh, oh.
Ha, koramasia tanteleleboshata. Ukishindwa kukaa na Yesu wako wewe mwenyewe, katika siku ile ya mwisho atakwambia ondoka mbele zangu, sijawahi kukujua.
Dipa, dipa.
Geukie jirani yako mwambie kila mtu anahitaji ukombozi. Mgeukie mwingine mwambie leo ni siku yako ya ukombozi.
Leo ni siku yako ya ukombozi.
Hello.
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 Tuko pamoja? Sahale beshia.
Oh oh.
Maholo boshika yana masoto.
Oh oh.
Nisome Matendo ya Mitume 3.
Kitabu cha Matendo ya Mitume
3.
sura ya 3
Kuanzia 1.
Kuanzia mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema:
Naomba nisikie sauti yako kitu.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9.
Aha. Aha.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Yes. Aha. Aha. Aha.
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi.
Yes. Aha.
Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Akamwinua.
Aha.
Mara nyayo zake na vifungo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Yes.
Akaondoka upesi akasimama.
Akasimama hapo hapo. Come. Njoo. Njoo na wawili. Wawili. Come. Come. Yes, ma'am. Kulikuwa kuna mtu kama hivi. Naweza nika demonstrate.
Oh yeah.
Kulikuwa kuna mtu kama anaomba nini? Watu wengi walikuwa wakija wanampa nini?
Sadaka.
Huyu mtu hajawahi kutembea maishani mwake mote. Wakati watu wa Mungu wawili, mimi na ndugu yangu siku ya leo.
Oh yeah.
Wakati watu wa Mungu wangapi?
Wawili.
Walivyokuwa wanaenda kusali, wakakutana na mtu kama yule.
Oh oh.
Huyu mtu kwa sababu ndo maisha yake ameshazoea. Inafika point yani wewe umeshapigwa na shetani mpaka yani unaona kawaida tu.
Unapewa neema.
Kwamba yani ndo maisha, yani haya ndo maisha yangu mimi. Kupata 2000, 3000, 4000 kwa siku sio mbaya.
Come on.
Wanaita riziki ya Mungu. It is a demon.
Oh oh. Major.
Mtu amekaa anaomba hela. Petro na Yohana akafika. Wakamwambia unataka nini? Unataka nini? Akasema nataka nini?
Sadaka.
Nataka sadaka.
Iche.
Watu wa Mungu wakamwangalia katika ulimwengu wa roho wakaona no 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 no.
Shida yake huyu sio sadaka. Oh yeah. Woo!
Unataka kitu ambacho kinaonekana kwa, yani unataka kitu ambacho ukikichukua unaenda kukitumia unarudi tena hapa hapa. Nikikupa 5,000 utakula lunch bado utahitaji dinner. Kwa hiyo tatizo lako wewe la ukweli sio hela. Yaani wewe shida yako sio hela. No.
Come on. Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Shida yako wewe sio kwamba hauna hela benki.
Aha. Oh yeah. Yes.
Shida yako wewe sio kwamba hauna mafanikio. No, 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 no.
Aha. Come on, come on.
Shida yako wewe sio kwamba haujamiliki gari bado.
Deeper, deeper.
Shida yako wewe sio kwamba hujajenga nyumba bado.
Oh yes.
Shida yako wewe sio kwamba haujaoa au hujaolewa bado.
Merita Zobra.
No, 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 no.
Come on.
Shida yako wewe, naomba ututazame. Kwa jina la Yesu, fedha na dhahabu mimi na Ndugu yangu hatuna. Naomba unishike mkono wako. Inuka uende zako.
Oh yeah. Mera dosa paneza.
Shida yako wewe ni mchawi ambaye amekaa kwenye ukoo wenu, akampiga baba yako na bibi yako, akampiga ndugu zako wote. Sasa hivi amekuja nyumbani kwako.
Uh-oh.
Shida yako wewe sio HIV, kuna demon wa HIV nyuma ya hiyo HIV.
Uh-oh. Deeper, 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 deeper.
Shida yako wewe sio cancer. There is a demon behind huo ugonjwa wako.
Oh, measure, measure.
Kuna shetani ambaye amekalia eneo hilo na amesema hautokuja kuinuka milele.
Oh yes. Preach, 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 preach.
Akora Masai.
Huh? Come on. Woo. Ay, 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 ay.
God atamtuma mtu na amemtuma mtu na wapo watu.
Oh yeah. Yeah. Uh-huh.
Mungu anatuma watu, ameshatuma watu na wapo hao watu.
Uh-huh. Hey.
Watu wawili wanakuja kukuhudumia jioni ya leo.
Oh yeah, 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 yeah.
I prophesy.
Power, power,
I prophesy.
power, power.
Ninakutabiria katika jina la Yesu. Ninakutabiria katika jina.
Yes.
Ninakutabiria katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu. Receive in the name of Jesus.
Receive.
Baada ya ibada hii ya leo, ukaone badiliko maishani mwako. Ninakuinua hapo ulipokaa.
Yes.
Eta payakata. Inuka uende zako katika jina la Yesu. Nimesema inuka uende zako katika jina la Yesu. Inuka ukatawale katika jina la Yesu. Ninakutoa kwenye hiyo shida katika jina la Yesu.
Whoa. Ay, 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 ay. Come on. Measure. Wow, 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 wow.
Tatizo sio kuomba fedha.
Uh-huh.
Kuna ulema wa kuzaliwa.
Uh-huh.
There is a demon alimuingia mama yako tumboni akakufanya uwe kilema.
Uh-huh. Oh. No, party, party. Ay, ay, ay. Oh, come on.
Paka ya kata ya nama.
Gremonia, Gremonia. Woo.
Sahalebosha.
Rebosha now.
Naomba uinue mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako.
Bwana Yesu, niko mbele zako, nikumbuke.
Unikumbuke jioni ya leo.